Nimeshafanya makubwa kama unavyosema katika film industry. Na kwa nini sasa nasema nakuja kwa ukubwa? Kwa sababu niko na kampuni hii. Kwanza nikisema kwamba hawa ni si wasambazaji, ni watu ambao wanatoa support kubwa sana katika comeback yangu na kuja nao sasa hivi. Unajua tunaferi, kuna maneno mengi sana wanasema Bongo Movie sio wanarudia vitu vile vile, Bongo Movie wanafanya vitu vile vile kwa sababu tunafanya kazi under pressures. Kwa mfano ukipata mkataba katika kampuni fulani, maana yake unatakiwa ufanye submission kila mwezi episode 20 au episode 13. Kwa hiyo unapewa pesa ndio unaenda kushoot. Yaani unapewa pesa unaingia location. Maana yake unachukua ile pesa ya watu unaenda kukimbizana, yaani ule mwezi mzima umalize episode zako 20. Ukishindwa kusubmit episode 20 it means lazima kuna kitu unakata. Lakini sasa nimekuwa security na kampuni hii, nitafanya kazi kwa utulivu. Nitafanya kazi kwa utulivu kwa chini yao, kwa sababu nitakuwa labda napewa fund, naandika bajeti yangu, nahitaji kiasi fulani cha pesa ili kuweza kutengeneza movie yangu au series yangu. Sina pressure tena kwamba na shoot na peka ikaruka. Nafanya kazi katika ubora. Ndio maana unakuta sisemi kwamba wanaofanya wanafanya vitu vibaya. Utakuta ni mambo yale yale, story ni zile zile, kwa sababu hatuna zile preparation nzuri katika kazi zetu za Bongo Movie. Sio wote, baadhi yao. Na hii si walaumu wao, na laumu hawa katika TV station, kwa sababu hawa wanakulimit wewe kwamba anakupa ufanye episode 20 kwa mwezi usubmit. Hebu niambie kaka, episode 20 unazitengeneza ndani ya mwezi mzima, unafanyaje hizo kazi? Kwa hiyo hawa ni watu ambao watanidhamini mimi kazi zangu za sinema na series. Kwa sina pressure. Nachukua milioni zangu 100 au 300 mfano au 400, naongeza zangu location kambi, tunafanya mazoezi kwa utulivu, tunaenda location tunashoot scene 3, 4, 5. Lakini sasa hivi ukipewa pesa za TV yoyote unaijua wewe kwa siku, make sure unafanya scene 20 mpaka 25. Huo uwezo wa kufikiri unaupata wapi? Utafanyaje kazi nzuri? Zamani wanasema jamani Bongo Movie zamani kuna movies ya Dangerous Desire, sijui Yellow Banana, sijui Sikitiko Langu, sijui Johari, Njia Panda. Zilikuwa nzuri sana tofauti na sasa hivi. Zile tulikuwa tunachukua muda kuandaa. Tunakaa kambi pale, nakumbuka ile hoteli pale kwa Masawe pale Kariakoo, wiki mbili tunafanya mazoezi. Wiki hizi mbili tunaingia location. Sasa hivi unampa mtu script leo, anaingia kesho kushoot. Hasomi script, hajui karakta yake ikoje, hawezi kuperform vizuri. Zamani tulikuwa tunafanya vizuri kwa sababu tulikuwa tuna muda. Sasa this time nilipokutana na mkurugenzi Mohamed Suluhu akaniambia, "Leo mimi nakukubali sana, ni legend mkubwa katika film industry Tanzania. Sitaki ufanye kazi kwa pressure. Tulia, nitakuwa nyuma yako, utafanya kazi katika ubora wa kimataifa." Na nawaambia ukweli wa Tanzania, ninarudi katika ukubwa tu tofauti kabisa, ukubwa mkubwa mno. Nitatulia, nitafanya kazi kubwa chini ya kampuni ya K4S Security. Hawa watu sio wabaishaji. Yaani ukiniona nimekaa sehemu mimi nazungumzia kampuni hiyo, kampuni sio wabaishaji. Mimi ni mtu makini, ndio maana huwezi kunikuta katika mkusanyiko wowote au sehemu yoyote. Naambiwa naringa, naambiwa nini, kwa sababu najitambua nini ninachokifanya. Kwa hiyo nilikaa kimya, nimekuja kutamka haya maneno, basi tegemeeni makubwa kutoka kwangu.
Okay.
Mimi nadhani ni mtu ambaye niko very humble. Nisinaga makeki mengi sana. Ni mtu anaishi katika low profile tu. Si ukuti najitangaza na gari fulani ama na nyumba fulani. Ni sio mtu wa kuishi katika maisha hayo. Na kama unavyosema nimekuwa star kwa muda mrefu, lakini sikuwa na bodyguard yote. Naingia sehemu yoyote na kula sehemu yoyote. Mimi napenda kuishi maisha ya kawaida tu. Sitaki kujicommit baadaye ikiwa sina kitu alafu naweza kuteseka. Umeelewa? Kuna watu wengi utakuwa unasema, wewe leo msanii wa zamani lakini sasa hivi Nasibu, nyinyi mnamuita Diamond. Nasibu kapata hela au Harmonize kapata hela kuliko wewe. Lakini sio kila mtu anataka maisha ya show off katika nchi hii. Kila mtu ana lifestyle yake ya kuishi. Lakini sasa hivi kutokana na terms ya mkataba wangu na kampuni hii, katika condition mojawapo lazima nitembee nao, si kwa sababu ya kujishow off, ndio brand ambassador. Sasa brand ambassador vipi huyu mtu anayetangaza kampuni fulani afu anatembea peke yake? Kwa lazima niwatangaze hawa watu, na kuwatangaza hawa watu maana katika event tofauti tofauti lazima niende nao bodyguard, kwa sababu ni brand ambassador. Kwa nafanya hivi kwa sababu tu nimekuwa brand ambassador wa kampuni hii. Sifanyi hivi kwa kuonesha kwamba mimi ni nani au mimi ni star kwamba nitauliwa, na kwa sababu nafanya kwa sababu nimekuwa rasmi brand ambassador wa K4S Security, kampuni bora kwa sasa hapa nchini Tanzania ya ulinzi.
Sawa.
Ni swali zuri sana ndugu yangu. Alafu mbona nyinyi wengine muuliza Vidox tu peke yake, lakini swali zuri sana. Kwanza sijafeli katika upande huo. Sijafeli katika upande huo. Kwa sababu mimi nimetengea tamthilia mbili kali tu na zilifanya vizuri sana. Kwa mfano kama Tandi ilikuwa inaruka pale Azam, tamthilia ilifanya vizuri sana. Mpaka leo hii ukimuuliza Mtanzania yote atakwambia. Nimefanya Angel Faces ilikuwa inaruka pale Star Times, ni series nzuri mno. Ukimuuliza Mtanzania yote atakwambia anaijua. Ukizungumzia sasa kwa mfano katika upande ambao wengine wanavuka borders kwenda kushoot South Africa, kwenda kuwachukua wa Nigeria, tumeona paka wameenda paka Ghana kuwachukua kina Van Vicker, Wamewachukua kina Zaki Oji, wasanii wakubwa tu pale nchini Nigeria. Unajua hizi budget zinatofautiana brother. Unajua kuna kampuni, kunasikia kuna series inalipwa mpaka dola 10,000 per episode. Na kuna series inalipwa mpaka episode 5,000 kwa episode. Yaani nikizungumzia episode nazungumzia kipindi kinachoruka siku hii. Watu wanalipa dola 10,000, milioni 21 mpaka milioni 22. Hiyo ni bajeti kubwa sana. Unaweza kufanya kitu chochote kile. Umenielewa? Lakini katika TV zingine sasa siwezi kuzitaja kampuni gani natoa hii, kampuni gani natoa hii. Mimi katika kampuni zingine hizi utakuta umepewa hela nyingi sana. Ni dola 1500 kama milioni 3 per episode. Kuna wasanii, kuna production. Hapo pia watakiwa lipa asilimia 15 za VAT katika hiyo hiyo pesa utakayolipwa. Sasa just imagine hiyo pesa unaigawanya vipi ufanye kitu kizuri? Kwa hiyo wasijafeli, lakini hawa waona wamefanikiwa katika upande wao, manake bajeti yao ni kubwa. Shehe, ukilipwa dola 10,000 manake ni milioni 22 mpaka milioni 23. Ukifanya tu wewe ubaki kama ni milioni 10 tu, yani ndio ya kwako ya kutumia na maisha yako na familia yako. Upate 15 milioni utengeze episode moja. Utatengeza kitu kizuri sana. Ndio maana unakuta watu wanasafiri mpaka nje za nchi. Wanaenda South Africa, umeenda Nigeria, umeenda Ghana kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo kinachotukwamisha sisi ni budget. Budget na muda wa kufanya yale maandalizi ya kile ambacho unakifanya.
Kwa K4S kwako hilo unaliona sasa.
Nimesema kwamba nitaleta wasanii tofauti tofauti wa kuweza kufanya nao kazi. Taenda Ghana, taenda Nigeria, na tutavuka mpaka Marekani nitaenda. Sitowachukua hawa wasanii wengine kwamba ni wakubwa sana, lakini kuna baadhi, kuna movie moja naenda kushoot Marekani. Kwa ndio maana nasema mimi sirudi tena kwa masiara kwamba nifanye mambo yale yale ninayofanya kipindi kile, na ndio maana nikawa nausoma mchezo tu. Kwani mimi nashindwa kwenda kupeleka demo sehemu nikapita? Kila mtu mimi anahitaji kutengeneza, niingie katika kampuni yake niweze kufanya kazi. Lakini naona nitafanya kitu kile kile tu. Sasa wewe ukishakuwa mkubwa, fanya vitu tofauti unavyofanya watu wengine wa kawaida. Sasa wewe mkubwa unafanya kitu anachofanya mdogo. Ndio inaonekana watu the same. Ndio kama kwa mfano kama zamani katika movie, baada tu ya msanii kuwa star, anaenda pale steps. Anaomba budget, anaingia production. Lakini sio producer. Kwa producer hichi ni kipaji, sio kila mtu anaweza kuwa producer. Ndio maana unaona kuna makampuni mengine yamewakumbatia baadhi ya maproducer wao tu katika series. Ziko 3 au 4, hawabadilishi hao watu. Kwa sababu si kila mtu anaweza kuwa producer. Sasa this time katika TV zingine kila mtu ni producer. Hatuwezi, na ndio maana tunakuwa Watanzania wanaona kwamba hawa wanachekesha tu. Hawa Bongo Movie wanachekesha tu. Lakini mimi nakuja kuibadilisha hii industry. Kama nilivyofanya mwanzo, mimi ndio nimefanya mwanzo, watu wakawa wanaangalia sisi leo. Nilikuwa na Mariam Kanumba baada ya kusema kwamba tumechoka kuoneshwa bure sasa hivi katika TV, tunataka watu watununue, tulizamiria hivyo tukafanya hivyo na ikawa hivyo kweli. Tukaanza na Johari njia panda, nadhani kila mtu hapa mna asiyejua, tukapiga Madam Desire, sijui ma Oprah, ma Offside, hizo ni movie bora zinazotaja. Mpaka ukitaja leo hivi watu wanazijua kwa sababu tulifanya mapinduzi hayo. Lakini kwa sababu sasa hivi tulikuwa kidogo baiki na yumba yumba, sasa ni bora tu ufanye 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 ndio fanya kitu kile kile tu. Hapana, kama hela kula pembeni huko unaweza kuipata. Lakini kuja kwenye kari yangu sasa nataka nitengeneze kitu kikubwa na kitu bora. Na nawahakikishia kweli mtakuja kuona, nisizungumze sana. Kazi yangu itazungumza sasa hivi.
Okay, sawa.